Mpendwa mtazamaji wa Mapi African Channel, leo nina kitu nataka nikuoneshe. Wakati naendelea kulima mtaro hapa, nimekutana na actually nilianza kukutana na hii shilingi 1 ya Tanzania ambayo kwa sasa nafikiri sina hakika kama iko kwenye matumizi, ila sijawahi kuiona muda na sidhani kama value yake inatosha kununua bidhaa yoyote kwa Tanzania, labda kuiuza yenyewe kama yenyewe. Na kwa wale wanaonunua pesa hizi za zamani inabidi muonane na mimi. Hizi nimezipata huku kwenye huu mtaro wakati naendelea kuchimba, niweza kupata hii shilingi 1, halafu baadaye nikapata, nimesogea sogea mbele tena hapa hapa nilipo sasa hivi nikapata hii shilingi, hii sio shilingi, ni senti eh? Hii ni senti, nijaribu kufutafuta ili isomeke vizuri mm. Senti 5. Hii ni senti 5 ya Tanzania, halafu ina picha ya rais wa kwanza wa Tanzania hayati Julius Kambarage Nyerere. Wameandika hapo rais wa kwanza wa Tanzania, lakini walikuwa hawaandiki jina, wanaandika tu, wanachora tu picha yake, alafu upande wa pili una kama kasamaki hivi, kama kasamaki kana mikia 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 hivi midude kama miba miba hivi, don't know. Kwa sababu hii senti 5 mi sikuwahi kuitumia, na ya mwaka 1975 umeandika mwaka hapa 1975. Alafu hii shilingi 1 ni hii hapa, niliwahi kutumia wakati niko mdogo, niliwahi kutumia hii, ina ile mtu ana mkono hivi ameshika mwenge. Wow, it's just amazing kukutana na hizi. Na hii shilingi 1 ni ya mwaka 1980. Kwa hiyo unaweza ukaimagine hizi zilikuwepo na hizi zilikuwa sio hela ndogo. Hizi hazikuwa pesa ndogo. Ukiwa na hizi shilingi mpaka zikafika shilingi 5 ilikuwa ni nauli. Kwa mfano kwa mwaka 83 wakati daladala zinaanzishwa mkoani Dar es Salaam, daladala binafsi, kwa sababu zilikuwepo zile za shirika la UDA ambazo zilikuwa ni za umma. Baadaye nitakueleza kidogo ilivyokuwa kwa baadaye walivyoruhusiwa binafsi watu binafsi kuingia kwenye biashara hiyo ya daladala, basi hizi zikiwa tano ilikuwa ni nauli ya kutoka kituo kimoja mpaka kituo kingine, kwa maana ya shilingi 5 ilikuwa ni nauli ya kusafiri kutoka kituo kimoja mpaka kituo kingine. Let's say kwa wakati ule labda kutoka tuseme Mnazi Mmoja pale au Kisutu hivi mpaka maeneo ya tuseme Ubungo. Ehe, ilikuwa ni nauli yake ilikuwa inabidi utoe shilingi 5. Kwa hiyo pesa ilikuwa na thamani. Wow. Sasa kuhusu hizo daladala nikakumbuka pia kuna by then Dar es Salaam na serikalini kiujumla, biashara binafsi zilikuwa haziruhusiwi kwa sababu ya mfumo wa nchi yetu ambao ndio ulikuwa una run wakati ule. Biashara binafsi hazikuwa zinaruhusiwa. Serikali ilikuwa inafanya almost kila kitu, maduka yale ya ushirika, usafiri, nini nini. Kulikuwa bado hakujaja ubinafsishaji ambao ulikuja ukafanywa baadaye na Rais hayati Benjamin William Mkapa. Sasa before ngoja nikupe story kidogo. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Edward Moringe Sokoine. Huyu alipata kuwa waziri mkuu akiwa kijana, akiwa mdogo kabisa. Na wakati wa vita ya Tanzania na Uganda, yeye ndo alikuwa waziri mkuu. Wanadai kwamba huyu jamaa alikuwa halali kipindi chote cha vita, alikuwa halali. Kwa hivyo baada ya vita afya yake ilidhoofika na ikabidi ajiuzulu. Aliona kabisa kwa afya yake hawezi kutekeleza majukumu yake ya uwaziri mkuu, kwa hivyo akajiuzulu mwaka huo wa 80 baada ya vita ile ya Tanzania na Uganda wakati wa Idi Amin. Baada ya kumfurusha Idi Amin akarudi, afya yake akaona kabisa haisupport yeye kuendelea kufanya shughuli za kiserikali kama waziri mkuu, akajiuzuru kwanza kwa ajili ya kwenda kushughulikia afya yake. Nakuja kwenye daladala, alafu nitakueleza hilo jina daladala limetoka wapi. Baada ya pale akaja afya yake ikatengamaa, mwaka 83 akachaguliwa tena na rais wa wakati huo hayati Julius Kambarage Nyerere kuwa waziri mkuu tena kwa mara ya pili. Na ikumbukwe huyu alikuwa ni mdogo, yani alikuwa na miaka 39 38 hivi wakati anateuliwa mara ya kwanza, kama sijasahau mtanirekebisha kwenye comment hapo. Kwa hiyo alikuwa bado na alifanya kazi nzuri. Kwa hiyo wapo vijana pia ambao wanaweza wakafanya kazi nzuri, hiyo ni hakika, kwa sababu huyu ni miongoni mwa waziri wakuu ambao walifanya kazi nzuri sana, na ndiye sasa alivyoteuliwa tena kuwa waziri mkuu mwaka 1983. Wakati huo Dar es Salaam kulikuwa na msongamano mkubwa especially maeneo ya katikati pale Kariakoo, Mnazi Mmoja, Kisutu, kule posta ya zamani kidogo msongamano ulikuwa ni mkubwa sana, na akaona shirika lile la umma ambalo alikuwa anajihusisha na usafirishaji, shirika la UDA linazidiwa. Kwa hiyo ndo akawaita sasa wafanyabiashara binafsi wale waliokuwa na uwezo wa kuingiza daladala, ndio, au wakati huo kabla hazijaitwa daladala, sasa kuingiza tu kosta hizi magari binafsi kwa ajili ya kuhudumia abiria, kuwasafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Akawaita wakakaa nao, basi akaruhusu sasa, kupitia yeye serikali ikaruhusu watu binafsi kufanya ile biashara. Sasa watu binafsi walipoanza kufanya ile biashara, nauli ya kutoka kituo kimoja mpaka kituo kingine ndio ilikuwa sasa shilingi 5. Na wakati huo pesa ya Tanzania ilikuwa na nguvu pia. Shilingi 5 ya Tanzania ilikuwa ni sawasawa na dola 1 ya Kimarekani. Dola 1 ya Kimarekani ilikuwa ni sawa na shilingi 5 ya Tanzania. Sasa kwa hiyo kutoka kituo kimoja mpaka kituo kingine by then ilikuwa ni nauli ni dola 1 ambayo ni sawasawa na shilingi 5. Kwa hiyo ndiyo maana sasa hizo gari zikaitwa daladala. Wali simplify hiyo dola wakawa wanaita dala. Kwa hiyo zile hizo dala hizo hayo magari ambayo yalikuwa yanasafirisha watu kutoka point moja kwenda point nyingine kwa Dar es Salaam ndo yakaitwa sasa daladala kwa sababu nauli ilikuwa ni dola 1, so yakaitwa daladala. Kwa hiyo huyo ndio hayati Edward Moringe Sokoine ambaye alifanya mambo hayo, na ni huzuni pia sasa tumempoteza tena aliyewahi kuwa waziri mkuu kwa jina hilo hilo la Edward, waziri mkuu wa Tanzania wa zamani. Huyu ni Edward Ngoyai Lowassa amepotea tena mwezi huu wa pili 2024. Kwa hiyo naye hatunaye, apumzike kwa amani, amefanya makubwa kwa nchi hii. Kwa hiyo apumzike kwa amani, na kama taifa tunaendelea kuiombea familia na kumwombea yeye aweze kulazwa mahali pema peponi. Amen. Sasa kuhusu haya mambo wakati I don't know kama siku hizi wanaimba hizo nyimbo, but wakati tuko shule ya msingi tulikuwa tunaimba nyimbo ambazo kidogo zinatupa uzalendo fulani. Uzalendo, tunajua taifa letu limetoka wapi, hapo kabla kulikuwa na nini, mambo kama hayo. Sasa huyu Edward Moringe Sokoine alifariki kwa ajali ya gari pale Morogoro Dakawa, kuna eneo linaitwa Sokoine pale alipata ajali maeneo hayo na akafariki mwaka 84 Aprili. Sasa even kujua hiyo inakuwa rahisi kwa mimi kwa sababu tulikuwa na nyimbo zile ambazo tunaimba kwa ajili ya hawa watu ambao walipambania hili taifa, walifanya mambo makubwa. Yes, of course binadamu hawakosi vitu vingine negative ambao walifanya, kwa sababu hakuna mtu ambaye anafanya vitu vizuri tu na hana vitu vibaya, lakini walifanya makubwa zaidi kwa nchi hii. Sasa nakwenda kuimba na wewe moja ya nyimbo ambayo to me ni ya kizalendo sana, inanikumbusha those things. Tulikuwa shule ya msingi tunaimba bendera yetu ya pepea Tanzania ina rangi bluu, nyeusi, kijani, manjano.
Twasikitika kwa kifo cha Sokoine kilichotokea Aprili 84. Bendera yetu ya pepea Tanzania ina rangi bluu, nyeusi, kijani, manjano. Twasikitika kwa kifo cha Sokoine kilichotokea Aprili 84. Kwa hapo unajikuta unapata feelings fulani. There was this Sokoine ambaye alifariki mwaka 84 Aprili, I think tarehe 12 kama sijakosea. So inaleta uzalendo fulani. So I think hizo nyimbo inabidi tuendelee kuimba na nyingine pia za kizalendo tu, especially kwa watoto wetu, kwa wadogo zetu ambao bado wako shule. It's very important wakaimba hizo kwa ajili ya kuleta uzalendo ule wa kitaifa, kujua taifa lao, kujua historia kwamba tumetoka wapi. Baada ya kukutana na hizi hela hizi nikapata wazo kwamba ni share na nyinyi watazamaji wa Mapi African Channel content hii. I hope you enjoyed it. Sasa wacha niendelee kupiga kazi kwa sababu bado kazi inaendelea. Kazi ni kipimo cha utu, yeah, kama anavyosema Bwana Lukosi. So let's I think tupige kazi, lakini pia tujaribu sana kuwafundisha watoto wetu na wadogo zetu uzalendo, wajue historia yao, wajue wametokea wapi, wajue watu walipambana vipi kwenye taifa letu hili la Tanzania, na tujaribu kupunguza haya mambo mengine tunayoyaona kwa sasa hivi ambayo ni kama sio tu vijana, watu walio wengi wana ni kama naweza kusema ni kujipendekeza sana ama kusifia kila kitu bila kukosoa, kwa sababu tunatakiwa pia tukosoe constructively. Hatutakiwi kutukana mtu, hatutakiwi kufanya nini, lakini tunapoona jambo la haliendi sawa sawa, inabidi tuseme ukweli, lakini kwa namna ambayo sio ya kumuudhi mtu. Hivyo tutafika mbali, na vijana pia wapewe nafasi, kwa sababu vijana wana nguvu kubwa, wana energy, yes, wana energy ya kutosha kufanya mambo makubwa. Sasa hawa inapaswa wajengewe uwezo, alafu waachwe wafikirie kwa namna wanavyoona wao, walete mawazo yao na yale ambayo ni mazuri. Sasa wale ambao wana uzoefu kwa maana ya wazee na wengine wakubwa, watu kama wanaweza wakaangalia sasa vijana wanawaza nini, halafu akawasaidia kuwanyoosha, kwa sababu hawa wakubwa senior citizens tayari wana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo ni kazi sasa inabidi vijana wafanye kazi na wazee lakini wasionekane tu kwamba vijana ni vijana wa hovyo. Hapana, kuna vijana ambao wana mawazo mazuri, wanaweza kufanya kazi, na issue sio mawazo tu, ni mawazo na kuyafanyia kazi, kwa sababu kuna mawazo ni jambo moja, kuyafanyia kazi ni jambo jingine ambalo ni totally different. But vijana wana nguvu ya kufanya hivyo. Nafikiri tunaweza tukaiga mataifa mengine, ukiangalia kama Arabuni, mataifa yanakwenda mbali, vijana wadogo miaka 30 tu, 29 wanapewa nyadhifa kubwa za uwaziri, wanakuwa wanakimbia huku na huku. Sasa nafikiri ni wakati sasa tuache vita hizi za kupambana kati ya vijana na wazee. No, kila mmoja kwa ile potential alionayo aitumie kwa wakati huo. Kwa hiyo vijana, wazee, watu wa makamo tunapaswa kushirikiana kwa ujumla tu kwa ajili ya taifa letu liweze kusonga mbele, na tutakuwa tumewaenzi wale waliotutangulia ambao wamewahi kuwa viongozi wa taifa hili, kama huyu ambaye amechorwa kwenye hizi hela za zamani, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyetangulia pia na hayati Sokoine ambaye naye alishatangulia, na hata rais wetu aliyepita, Mheshimiwa Mkapa. Mwinyi pia alikuwa na mambo yake. John Pombe Magufuli pia alikuwa na mambo yake, yes, na hata Waziri Mkuu Edward Lowassa ambaye amefariki hivi karibuni na bado tuko tunaomboleza. Wana mambo walifanya kwa ajili ya taifa hili. Kikwete pia kuna mambo amefanya kwa ajili ya taifa hili. Kwa hiyo sisi inapaswa tuchukue yale mazuri tuyafanyie kazi ili taifa liende mbali zaidi. Tuache sana, tuache hii habari ya kujipendekeza ama kusifia kupitiliza.
Hiyo honestly inabidi tuiache kwa sababu tunakokwenda inaweza ikawa sio pazuri sana, kwa sababu yani vijana especially na watoto akili zao zitakuwa na mfumo ambao unakuwa sio creative, hawanakuwa hawajiamini, kwa anahisi kwamba akizungumza au akitoa hoja lazima ifanane na kiongozi fulani ambaye yuko juu yake ili yeye aweze kupata nafasi au aweze kupendelewa whatever. That's not the case. Hatutakiwi kufanya hivyo kama unataka kufika mbali, kwa sababu kila mtu alizaliwa na kitu chake, anaweza akachangia kwenye jamii. Tunapaswa tu tuwe na uongozi mzuri hapa juu ambao wanaweza wakaliona hilo kwamba wapo watu ambao wanaweza wakatoa mchango wao mkubwa tu kwa taifa hili endapo watapewa nafasi bila ya either kujuana au kusifiwa au nini. Sio lazima kusifiwa ili apate nafasi au na hii pia baada ya haya yote italeta kwa sisi wananchi, kwa sababu hao wote ninaowasema wanatokana na sisi. Kwa hiyo kama wananchi tu kiujumla tunatakiwa tubadilike kwanza sisi, kwa sababu hao viongozi wanaopenda kusifiwa, wanaosifia kila saa, hao pia wanatokana na sisi. Kwa hiyo sisi inabidi tujicheck pia namna ambavyo tunaenenda kama jamii. Mapi African Channel, kwa ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii, na kusihi ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili upate notification pale ambapo unaweka makala katika channel hii. Shilingi 1 senti 5 na senti 5 ya mwaka 1975 na shilingi 1 ya mwaka 1980. Ukizitaka hizi niandikie comment hapo, alafu tujue tunafanyaje. Kwa sababu nimezipata nikiwa na sweat hapa. Okay. Bye bye. Tukutane katika makala ijayo. Oh yeah. Ni hizi hapa. These are the ones. Hizi no, hizi coin. Coin ni hizi hapa. Hii ni shilingi 1. Shilingi 1. Alafu hii ni shilingi, eti shilingi, hii ni senti 5. Yani zishike hapa. Shilingi 1 hii hapa. Alafu hii ni senti 5, shilingi 1 senti 5. Bye bye. Ukizitaka niandikie comment hapo, alafu tujue tunafanyaje. Bye bye tena kwa mara nyingine, wacha tuendelee kupiga kazi.